Tumeweza kukutana na familia kina Tatu kupitia mchungaji pale nyuma. Familia kina Tatu imeweza kusikiliza injili kamili. Pia palikuwepo na mdogo wake Tatu ambaye anaitwa Baraka. Yeye alikuwa hajaisikiaga injili kamili. Kwa hiyo leo ilikuwa mara yake ya kwanza amesikiliza injili kamili, pia ameweza kumpokea Yesu Kristo moyoni. Pia nyumbani kwa kina Tatu kuna dada ambayo ana matatizo. Kwa hiyo kupitia familia kina Tatu kugundua injili kamili na kufanya maombi sana, dada yake sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tumepata maombi ya kwamba sisi kama Remnant hatuwezi kutatua matatizo ya kiroho kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, bali kupitia maombi sahihi na kupitia ibada. Amen.